Nilisema mama huyu amezaa watoto milioni 60. Katika watoto milioni 60 yapo majinga, yapo mapuuzi, na wapo wenye kumpenda mama kwa dhati. Wakimuona mama yao analia na wao wanalia. Na wapo wengine oya oya tu, ili mradi walizaliwa na nani? Na mama huyu. Na wapo wengine wanataka kuchukua NSSF tu ya mama. Wakimuona mama katulia, mama tuko pamoja, lakini akiangalia bwana mwewe, tuko pamoja, tuko pamoja. Sisi hatuwezi kukubali katika watoto milioni 60 sisi tuliokuwepo hapa hatuwezi kukubali mama adhalilike. Haiwezekani katika watoto milioni 60 atokee mtoto mmoja amtukane mama. Mara ya kwanza alitoka mtoto huyu akasema mama atahama hii nyumba tena kwa kanda mbili. Kaka zetu wakamchukua wakamfunza adabu kidogo. Juzi amesahau, anatoka tena anasema kwenye Twitter, kwenye mitandao, anasema mama yetu ni mama mama ambaye tunakula kwake, tukiumwa tunatibiwa, tukilia tunanyamazishwa, tukitaka ajira tunapewa, tukitaka. Mama huyu anatoka anasema huyu mama sio mama yetu, ni mama wa vikoba. Na zaidi anamtukana akiamini amezaliwa peke yake kwenye familia ya watoto milioni 60. Niwaambieni, chezea ndevu, usimchezee mama. Chezea sharubu, usimchezee mama. Juzi tumetoka kuadhimisha siku ya mama duniani. Kila kona ilimsifia mama na ilimsifia mwanamke. Lakini kikubwa zaidi, nchi yetu imebarikiwa kuwa na siasa tendaji huru. Mama amesema kwenye siasa kuweni huru, lakini isifike mahali tukadhalilishana na kutukanana. Ndugu zangu, siasa ni hoja na sera. Siasa, ukiona mtu anatukana na anafanya siasa anatukana, huyo amefilisika sera kichwani, ameishiwa, hana mahitaji. Mheshimiwa Rais akafika mbali zaidi, wapeni wanasiasa uhuru wa kujitangaza kwenye majukwaa, na wapeni wanasiasa ulinzi wa uhakika wanapoanza na kumaliza. Nani kama mama?
Hakuna.
Anatokea mtu mmoja tena, mtu yule alishawahi kumpiga mpaka mamake mzazi. Habari zake kutoka Mbeya nimezipata zote. Alimpiga mamake mzazi na mamake katangulia mbele yake. Maana yake nini? Analana. Kuinua, kama umeweza kumpiga mama yako mzazi, unashindwa kumtukana mama yetu huku? Na mama huyu nje ya watoto milioni 60 ana familia yake naye. Tusifanye siasa za vijiweni. Kitafuta kutrendi, wewe si unataka kutrendi? Vua nguo tu, tembea kutoka pale nani Kinondoni pale mpaka Posta, kuwa uchi tu, tembea tu. Kila mtu atakupiga picha, bwana huyu mtu kiboko. Lakini usitrendi kwa kumtukana amiri jeshi mkuu na rais wetu wa nchi hii. Isifike mahali uhuru ukapitiliza. Isifike mahali ukajiona, maana leo unaweza kumtukana Mheshimiwa Rais, kesho utaamka utamtukana makamu wa rais, kesho kutwa utaamka utamtukana waziri mkuu. Ukiona haitoshi utakuja kwa wastaafu, Ukiona itoshi make au kamatwi au fanyi chochote, ukishikwa eti haki za binadamu. Kama haki hii, haki za binadamu kwa Afrika bado kidogo. Maana haki ya binadamu, haki ya tabia njema yenyewe bado hujaimaliza. Toka mtu anatukana tu, maana akishamaliza kutukana huku atakuwa anashuka chini. Si hamna utaratibu mzuri. Na bahati nzuri tunao vijana ambao wanaweza kujibu mashambulizi, nao wamenyamaza. Lakini wakimwona mama anaupiga mwingi, hatari, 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 akiwa anatukanwa. Hatuwezi kwenda hivyo. Sisi kama taasisi tunatoa wito na tuna neno la kusema. Tunahitaji kwenye taifa hili siasa za hoja. Tunahitaji kwenye taifa hili sera na nini cha kufanya taifa letu lisonge mbele. Hatuhitaji matusi wala kumdhalilisha mzazi wetu.